Leo tuko jijini Mwanza maeneo ya Nyerere Road. Ukumbuke moja kati ya tukio kubwa sana ambalo limetufanya tuwepo Mwanza ni Harmonize Konde Boy akiwa na tour yake ya In the Club ambayo inaanzia Mwanza. Leo nipo na washikaji kitaani kuzungumzia yale mambo ambayo wanatamani kuyaona kwa Harmonize siku ya kesho. Kumbuka kwamba ni moja kati ya tukio kubwa sana. Bwana, inakuwaje?
Ah, sasa shwari mwanangu.
Kama kawaida.
Heshima, heshima, heshima.
Ni moja kati ya mtu ambaye nimekutana na wewe kitaani kutokana na tukio zima la Harmonize kuwepo Mwanza katika show yake, unaweza ukaizungumziaje?
Yeah. Ah, I say Harmonize, Harmonize sasa hivi yani tumsubiria kwa hamu sana. Wakina Ngosha kama Mwanza hapa. Tumsubiria sana, tumsubiria sana Harmonize, tumkubali kichizi.
Yeah.
Yaani Mwanza tunamkubali kichizi.
Yeah.
Tunamkubali yani kwa sababu hata hapa naona washikaji wangu nini. Mi naitwa Mwendo Kasi hapa mjini najulikana sana na uza urembo. Lakini washikaji wangu kina Makoroboi kule wengi tumeshajipanga kwa ajili ya Harmonize kuja, yani ujio wake. Tunamkubali sana Harmonize yani akaribie, akaribie. Si ndo molo yenyewe hiyo?
Ndio.
Yani tunamkubali kichizi yani.
Kwa hiyo wewe moja kati ya watu ambao wataibuka pale, nakwambia ni mmoja wapo.
Hata yani mimi nitakuwa ni wa kwanza kwa sababu kesho kwanza sifungui kazi. Mbona wapitia wanangu kule nini? Lazima tunatinga pale Malaika. Malaika Beach pale ukumbi mpya ule wenyewe mwanangu.
Ndio.
Lazima tutakuwepo pale na wanangu wote. Kwanza wenyewe wanajua tu yani kwa sababu Harmonize tunamkubali kichizi Konde Boy. Konde Boy mchizi wetu yule. Tunamkubali sana. Kwanza nyimbo yake nini? Tunamkubali tu jinsi anavyoimba yani yule mwanangu yani. Mkubali sana.
Hatari. Unahisi kwa nini Harmonize amechagua mkoa wa kwanza kuwa Mwanza na sio sehemu nyingine?
Nadhani ameuchagua huu mkoa wa Mwanza kwanza. Huu mkoa wa Mwanza hivyo kwa kija kipindi yuko kwenye kikundi kile, mimi sitaki kuongelea sana kule. Umeona? Alikuwa anaona anakubalika sana hapa Mwanza. Alikuwa anakubalika sana na maana sasa hivi ndio maana labda akaona kwamba hatuanze sisi, na sisi wenyewe tunamkubali. Na yeye mwenyewe anajua kwamba tunamkubali ndio maana amekuja hapa. Tunamkubali sana mwamba.
Kwa mashabiki ambao mnatokea hapa Mwanza, labda ni kitu gani special ambacho mmekiandaa kumsurprise Harmonize katika show yake hapo kesho?
Sisi ambacho kitu tumekiandaa ni yaani ni kujitokeza kwa wingi. Kumsapoti kwa sababu yani sisi washabiki yani ndio kila kitu kwake au vipi? Kwa sababu kama tunamkubali sisi lazima yani sisi tujitokeze kwa wingi, ndio maana wanangu wengi hapa Mwanza nini mpaka wengine kutoka Geita hivi yani mpaka wengine wanakuja kwa sababu tunajua mimi mtu maarufu hapa Mwanza.
Wanakuwa kwa njiani wanakuja.
Maana yake wanangu wako hivi Mageita hivi, Mamsoma hivi, Mwesi hivi, yani wanakuja wote huku. Lazima waje yani. Wewe kwa sababu unamkubali yule mwamba. Wengi wameshafika. Wengi wameshafika tena hapa kwa wananipigia simu hapa. Wananiambia vipi? Nikawapokea hivi sasa ndio maana umenikuta hapa nini? Kama na wale wengine uliowakuta wakakwambia wanawahi. Wao wamekuja kutoka Musoma kwa ajili ya kuja hapa kusikiliza show nani? Ya Harmonize Konde Boy.
Hatari sana. Ningependa kufahamu kitaa hichi labda cha hapa mjini, nyimbo gani ya Harmonize ambayo inasikilizwa mara nyingi zaidi ukipita kwenye vibanda vingi sana?
Mnyama. Yani huo ni ushamba yani. Huo ni ushamba ndo.
Huo ni ushamba.
Huo ni ushamba ndio kila kitu hapa. Si unajua mwanangu? Ushamba ufai hapa mjini. Sasa wewe kaongea na huu ni ushamba.
Ndio.
Lazima uache ushamba ili utusue au vipi? Ndio maana sisi tunamkubali.
Na Harmonize ushamba kauacha, ndio maana akaja Mwanza.
Kawacha ushamba ndio maana kaja Mwanza.
Au sio?
Kwa wajanja Mwanza. Au vipi?
Bwana bro, tisha sana. Bwana ni mmoja kati ya shabiki ambaye nimekutana naye hapa maeneo ya Nyerere Road Mwanza. Moja kati ya tukio kubwa ambalo linaenda ku happen sana ni show ya Harmonize siku ya kesho ambayo inafanyika pale Malaika kwenye moja kati ya kiwanja kipya. Bana, bado niko kitaani maeneo ya Nyerere Road Mwanza, nakutana na mashabiki mbalimbali ambapo kesho kinaenda ku happen tukio kubwa sana hapa Mwanza Rock City. Ukumbuka kwamba Harmonize kesho anafanya show yake kubwa sana maeneo ya hapa Mwanza. Sasa ninao wadau wao kwa upande wao wanaweza kuzungumziaje ujio wa Harmonize? Najua ameshakuja mara nyingi, lakini mara hii ametangaza kuja na bara zito sana. Bro, mambo vipi?
Mambo poa, mambo ni aje?
Poa kama kawaida.
Choka.
Bwana, ni moja kati ya mtu ambaye amekutana na wewe kitaani maeneo ya hapa Mwanza. Unaweza ukazungumziaje kwanza ujio wa Harmonize katika kuzindua kiwanja Kipya na show yake ambayo inajulikana kama In the Club.
Itapendeza zaidi kwa sababu mtu anafahamika zaidi na ni mtu maarufu na yuko faster kwa kazi yake anayoifanya, na nadhani itakuwa good sana.
Yeah. Ujio wa Harmonize mara hii inaonekana ni kama mtu ambaye tumezoea mara nyingi akija anaishia Kirumba, lakini tumeona kuna kiwanja kipya ambacho kimefunguliwa. Unahisi kuna kitu gani ambacho Harmonize anaenda kukifanya pale Malaika Beach?
Huyo alivyojiandaa kuja, amekuja kivingine zaidi na atapendeza zaidi kwa sababu mfumo anaokuja nao ni tofauti na aliokuja nao mwanzo na atakaoingia nao ni tofauti, na nadhani itakuwa show kali.
Yeah. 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 Bro, mimi nikikuangalia najua kabisa ushabiki wa Konde Boy, au sio?
Yeah.
Nyimbo gani ya Harmonize ambayo unaizimia zaidi?
Never give up.
Never Give Up.
Yeah.
Kwa nini Never Give Up?
Yani ile inaongelea kuhusu maisha. Maisha yani huwezi uka give up mapema ukaachana na maisha yani.
Yeah.
Yani show kali.
Nikikuwekea list ya wasanii wako bora watatu Bongo Tanzania, Harmonize unamweka kwenye namba ngapi?
Atakuwa mtu wa kwanza bora.
Harmonize wa kwanza. Wengine wanafuata.
Na wengine seme sijui Mondi kidogo, lakini hawezi mfikia.
Namba mbili nani tunamweka? Bwana, hatari sana. Bado niko na mshikaji mwingine kitani, nipige naye story kuhusiana na tukio zima ambalo linaenda ku make headline sana hapa Mwanza. Bwana, inakuwaje?
Safi baba.
Poa, kama fresh kabisa.
Dua dua.
Moja kati ya tukio kubwa ambalo limewaleta watu wengi sana, hata sisi wenyewe, ni show ya Harmonize ambayo inaenda kufanyika siku ya kesho pale Malaika. Unazungumziaje kwanza ujio wa Harmonize Mwanza kwa mara nyingine tena?
Aisee babu, hizo taarifa nilikuwa sina, ila sasa hivi ndo nimezipata. Kwangu mimi yani hapa na furaha sana na hadi mimi mwenyewe nitapanda stejini kwa ajili kwa kuwa namkubali sana Konde Boy.
Yeah.
Mimi mwenyewe nitapanda sana na nakubali sana yani kazi yake, alafu mimi mwenyewe nagusa sana.
Kwa hiyo utakoniambia hapa mimi nimekutana na msanii, au sio?
Ay, umekutana mwenyewe babu mzee mwenyewe Mary Nchikavu Daily Music.
Mimi nataka kusikia mistari kutoka kwa msanii wa hapa Mwanza, au sio? Imekuwa kama bahati, au sio?
Kama bahati mjomba. Kama bahati.
Mtupe mzee.
Nimetoka kwenye giza, nipo kwenye mwanga, kata kitu nachokiogopa ni majanga. Thanks God kunepusha na wahanga, maana ngeshani toa lo nikisanga usinone nimesizia jua nimekaza lo. Najiuliza hivi ni lini nitakuja lala fofo, sina elimu ya chuo kikuu wala ya form 4, japokuwa ninatamba na swaga za kali ya Costa kimadada tu wenye sura za Kiarabu, nataka masista du wenye ulu shepu la Kibantu mtahani nafoka ngeli, japo nilisoma kwa tabu na kule kita na washangaza bibi na babu, waamini mnitete kwa Mungu nezefika na heshima yangu mwipokee wala nisende kuzulika saki ngono zembe yani x x kusikia nimekufa hicho ni kifo cha mende, nani anipende nani anihendo, hizo ni stori za kusha kunako uso, muda wa kulomiana ni muda wa kufunga na kusali pia. Twende akili zangu mwenzenu kwa sasa si mlevi tena.
Bwana mzee, kama umetishi sana hivi, lakini Harmonize anatafuta msanii mwingine ambaye ataenda kushirikiana na Country Boy pale Konde Gang. Umeona, una kipaji, una kitu fulani hivi. Ikitokea nafasi hiyo labda kesho kikionyesha Harmonize akielewa inakuwaje?
Babu yani kwa kesho yani siwezi kukosa na siwezi kufeli. Lazima nitue pale kwa nguvu yoyote. Cha msingi uzima tu lazima nitue hapo. Asante sana blaza, yani nimepata Daily Music mchezo wa Bongo Tanzania boy, Deriki.
Bwana, unaitwa nani?
Jina lipo hapa.
Bwana, tisha sana, tisha sana.
Jina lipo hapa.
Bwana, bado niko Mwanza napiga story na mashabiki. Kesho kienda ku happen pale Malaika Beach. Bado niko gitaa napiga story na watu tofauti tofauti. Pembeni yangu nakutana na bro mmoja hapa. Bro, mambo vipi? Bro, mambo ni aje? Kwa pembeni nakutana na bro mwingine. Bwana, inakuwaje?
Shwari.
Mambo vipi?
Freshi.
Bwana, ni moja kati ya mjanja ambaye nimekutana na wewe maeneo ya hapa mjini kabisa, Mwanza Mwanza. Mambo ni aje lakini?
Freshi.
Yeah, moja kati ya tukio kubwa ambalo linaenda ku make headline sana siku ya kesho ni show ya mwanamuziki mkubwa Tanzania Harmonize hapa Mwanza. Unaizungumziaje kwanza ujio wake kwa mara nyingine hapa Mwanza?
Yaani vibe kama lote yani. Lazima tutimbe hapo hapo yani.
Lazima utimbe.
Lazima ni
Ndugu yangu, unatimbaje na wakati wewe chombo ndio inatakiwa barabarani muda wote?
hii ndio usafiri wa kunifikisha pale. Yani siwezi kuacha kufika kwa mshikaji. Ndio hivyo mwana.
Unamzungumziaje kwanza Harmonize kwenye mwendelezo wa muziki wake vile ambavyo anapiga mambo yake?
Yeye yuko vizuri, aendelee kujitahidi, apambane kimziki, atoke hivyo hivyo. Ndio hivyo.
Wapo ndio wanasema kama Harmonize sasa hivi ndio namba moja hivi kwenye muziki wa Tanzania. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Sawa, inabidi apambane na kazi hiyo hiyo namba moja endelee kuwepo.
Watu wanasema Harmonize anaizimia sana Mwanza na ndio maana pia tour yake ameianzia Mwanza.
Ndio hivyo, anzia hapa hapa Rockstemo yani.
Unahisi kwa nini au kwa sababu ya Boss Jembe?
Hamna, na Jembe na yeye anasaidia, inabidi amsaidie.
Bwana, tisha sana. Ni muda tunapiga story na watu tofauti tofauti.
Hapa Mwanza, na kama unavyoona tukio kubwa ni ujio wa Harmonize katika show yake ambayo inafanyika Mwanza kesho. Bado niko na mchizi fulani hapa mbele yangu. Inakuwaje mzee?
Fresh sana sana babu.
Kama kawaida. Wewe unaitwa nani?
Anaitwa Moze.
Moze.
Eh.
Bwana, ni moja kati ya mtu ambaye nimekutana na wewe maeneo ya hapa, lakini moja kati ya tukio kubwa ambalo linaenda ku make headline ni ujio wa Harmonize kesho katika show yake ambayo inaenda kufanyika pale Malaika. Unaizungumziaje hiyo?
Itakuwa tu fresh shehe wangu, nini fresh nielekeze.
Wewe utatokea?
Eh?
Utatokea?
Eh, nitatokea tu fresh.
Kweli mwanangu? Mbona kama unaongea kimya yushu hivi?
Nitatokea tu. Hamna, sio kimeoishwa ya shehe wangu, fresh tu.
Eh, au sio?
Mm.
Eh bwana, tisha sana mzee.
Anatisha sana beka.
Poa poa. Kona bro mwingine, lakini issue kubwa ni kwamba show kubwa inaenda kufanyika kesho in the club ya Konde Boy Harmonize. Bro, inakuwaje?
Salama.
Kama kawaida. Bwana, moja kati ya mtu ambaye mkutana naye ambaye mstaarabu sana unaonekana, yani hauna mambo mengi, lakini moja kati ya msanii mkubwa kijana ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava, Harmonize anatua Mwanza kwa mara nyingine tena.
Safi kabisa.
Unaizungumziaje kwanza tour yake vile ambavyo amechagua kuianzia Mwanza?
Nafikiri ni upendeleo binafsi wa kwake, maana watu wa Mwanza kuna vitu vingi Mwanza hapa. Kwa hiyo jiji kubwa linakuwa kwa sana na vitu vingi zaidi. Nafikiri itakuwa ni jambo jema akianzia Mwanza. Yes.
Mzee, mimi nataka kuelewa bwana. Tanzania kuna wasanii ambao ni wakubwa sana. Kumzungumzia Harmonize ni mkubwa, kumzungumzia Alikiba ni msanii mkubwa sana, Platinum Diamond ni msanii mkubwa sana. Mzee wangu, mimi nataka uniwekee list ya vijana ambao unaelewa katika hawa vijana watatu ambao nimekutajia. Nani ambaye utampa namba 1 na nani ambaye atakaa namba 2 na namba 3 kwa unavyoangalia wewe?
Mimi sio mshabiki lakini napenda kuwaona vijana wanafanya vizuri. Naona pale wanaotamba kuna ile Alikiba, Diamond na Harmonize, lakini kiangalia vizuri zaidi nao mnamuona kidogo ana ni Alikiba.
Alikiba.
Yeah, Alikiba namuona kijana anajituma sana na juhudi sana, lakini pia na nidhamu ya kazi anayo. Unajua sometimes nidhamu ni nzuri sana kwenye kazi. Ndio unapokuwa na skendo mara kwa mara inakushushia hadhi. Lazima ujaribu kuweka nidhamu yako wewe ulivyo na kazi yako pia uweke, itakusaidia sana kwenye kazi yako.
Kwa hiyo kwa upande wako unataka kutuambia kwamba Harmonize kama hana nidhamu hivi kwenye kazi yake, au sio?
Anayo, lakini anayoonekana sana Alikiba ana nidhamu sana, ndio ninavyofikiria kama mimi. Lakini naona hata kidogo Harmonize yuko vizuri, lakini Alikiba nafikiri ana nidhamu zaidi, maana hana skendo zozote mbaya mbaya kwenye.
Vijana wanakuambia kwamba ili mradi watu wakuzingatie zaidi lazima uwe mtu fulani wa matukio, kama ndio maana tunasikia kina Harmonize, kina Diamond na watu fulani ambao wamezoea matukio, mara katembea na msichana huyu, mara kafanya hivi, lakini wanavyosemekana kwamba ile ndio inasababisha wao wanakuwa wanakaa kwenye akili za watu wengi na kuhiti mara nyingi sana. Hii unazungumzia kwamba Alikiba yuko smart kama ambavyo umezungumzia wewe, na watu wanazungumzia kama Alikiba nafasi yake sasa hivi imechukuliwa na Harmonize. Hii huoni kama itakuwa ni kitu ambacho kinampoteza Alikiba katika nafasi yake ambayo unasema wewe ndio unamwekea pale namba 1, kwa sababu anakuwa hana matukio ambayo yale mashabiki ambao wanatakiwa wakae katika akili zao?
Unajua kazi haitaki kiki. Yaani kazi haitaki kiki. Wewe uwe na nidhamu ya kazi, ufanye kazi yako vizuri, watu ndo wataamua. Unaweza ukawa unasikika kwa watu lakini watu wana huyu jamaa naye amefanya. Unajua usanii ni wewe ni nyota. Hakikisha unachofanya wewe wale wengine wasikufuate. Ukitembea uchi na mimi nataamua kutembea uchi, maana si msanii wewe ndio umekuona unatembea. Kwa hiyo unapokuwa na nidhamu, zile zingine ni kiki. Sasa inakuwa haijakaa vizuri. Na nafikiri vijana na washauri wawe na nidhamu kwenye kazi, watafika mbali. Yes.
Sasa msanii gani ambaye unamshauri zaidi hapa kati ya Harmonize na Diamond?
Na Diamond namshauri sana, maana kumekuwa na kiki nyingi sana kwenye mtandao. Ukiingia mtandaoni hapa Diamond mara mama yake baba yake na nini, alafu amenyamaza kimya. Nafikiri kuna jambo zuri la kufikiria na kufanya vizuri. Yes,
Bwana mzee wangu hatari sana, ameongea vitu fulani ambavyo nadhani kuna comment nyingi sana ambazo zitaachwa hapa. Asante kwa time yako.
nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Jeremia.
Hapo unapiga mishe gani hapa town?
Mimi dereva bajaji hapa. Dereva bajaji.
Bwana, watu kama mnamuona mshikaji kutoka Mwanza, bajaji yake iko hapa, mnaweza mkaja mkawa mnachukua muda wote, mnakodisha muda wote. Jamaa ameongea vitu fulani point sana. Asante bro. Bwana, bado niko Mwanza na dili na mashabiki kutokana na industry ya mziki wa Bongo Flava vile ambavyo inakwenda. Lakini kitu kikubwa ni kwamba Harmonize Konde Boy kesho yuko Mwanza na ana show kubwa sana ambayo inaenda ku happen mjini.